Na mtazamaji, habari ni vipi? Bonjour, how are you? Wherever you are all over the world. Shukrani za kutosha. Sasa wakati mashabiki wa Young Africans wakiendelea na shangwe la kusherehekea ushindi wao wa bao 5-1 kwenye michezo au mchezo wa klabu bingwa barani Afrika na hivyo kukata tiketi ya kwenda hatua inayofuata wanapokwenda kukutana na El Merreikh kutokea pale Sudani. Bana, inawezekana watu walikuwa wanafurahi, lakini Biko Scanda yeye amekuja na kitu kingine cha ziada ambacho anaona kwamba Young Africans walishindwa kukiona wakati wakiwa na plani nzuri ya kuita siku hiyo kama Max Day. Anaamini kibiashara bado Young Africans wameshindwa kuweza kufikia alipokuwa anapataka yeye. Kwenye ukurasa wake wa Instagram akawa ameandika Biko Scanda, anamaanisha ukurasa wake wa Instagram wa @Skanda24, ameandika akisema kwamba football economy, hisabati za Max Day. Hisabati za Max Day. Huo ni uwanja wa Chamazi, uwanja wa nyumbani wa Azam FC, ambapo ni timu zaidi ya 5 zinaotumia kama uwanja wa nyumbani kwenye mechi za kimataifa na ligi ikiwemo Yanga. Leo timu ya Yanga walichagiza ushindi wao kwa kupitia Max Nzengeli na wakaita Max Day. Nami nawapa jicho la biashara. Hapo ndani ya uwanja kuna LED screens kuzunguka uwanja. Yanga wanakwenda na wadhamini wake, lakini management ya uwanja nayo inapiga zake hela kama kawa kwenye Max Day. Endapo Yanga ingekuwa na uwanja wake leo, wangekula pesa nyingi za matangazo kama ambavyo uwanja unapokea. Ungekuwa uwanja wa Yanga, wangekuwa na naming right contract na kutangaza jina la mshirika wake. Wangekuwa na uwanja wao, wangekula pesa ya Azam Media, SSSB na wengine ambao Azam FC wanakula kirahisi kupitia matangazo kule nyuma. Wakati mnachomekea mashati na jezi, mie niwakumbushe kuhusu maokoto. Nawakumbusha baada ya kukamilika mabadiliko na kukidhi vigezo vya leseni ya klabu ya Yanga inapaswa kuwa na miundombinu yake ili walau kuendesha mambo yake nje ya Salamanda kama ilivyo sasa makao makuu ya Jangwani. Training Avic Town, ofisi Salamanda na mechi Azam Chamazi Complex. Leo katika siku ya Maxi, hata Maxi anashangaa ni timu kubwa isokuwa hata na uwanja wa mazoezi, haina programu za vijana, hawana mwendelezo kwenye timu za wasichana, wala rais wa klabu na makamu wake hawatumii majengo ya klabu. Max anashangaa ila hana la kufanya, anavuna, anaondoka. Huo ni ujumbe ambao Biko Scanda yeye ameamua kuandika kwenda kwa Young Africans na mashabiki wake wakati wakiendelea kufurahia ushindi ambao wameupata mbele ya Asas kutokea pale Djibouti bao 5-1 na hivyo kuwafanya kusonga mbele. Wewe unaonaje ujumbe wa Biko Scanda? Na unaweza kuniandikia kwenye eneo la kutolea maoni hapo, alafu mimi ujumbe wako nitausoma.